Poa poa. Msilie, so issue msilie. It's a part of law, sawa? Ni sheria tu, ni sheria, msilie, ni sheria tu. Sio mwisho hapa, ushaelewa eh? Sio mwisho. Yaani maamuzi ya jaji mmoja, kwa hiyo msiwe na wasiwasi na hili. Ushaelewa eh? Hili mimi nilijua, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Nyinyi ndio hamkulijua, mimi nilikuwa nalijua hili. Kwa hiyo msijali, bado tuna step kama nyingine pia. Ushaelewa eh? Kwa hiyo msikonde. Haya, relaxini kabisa. Hamna noma. Bana poa poa, haina noma. Fresh. Poa poa, hamna noma. Msilie, sio tatizo, msilie yani.
Kulevya. Leo nafikiri mmesikiliza hukumu. Naongea hapa kwa niaba ya Kamishina Jenerali wa Mamlaka Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Kamishina Jenerali James Kaji. Nafikiri leo mmesikiliza hukumu ya kesi ya Jamhuri dhidi ya Nsembo Abdul Nsembo na mke wake Shamimu Omari ambao wametiwa. Omari alikuwa anatetewa na ajira kwamba ni kosa lao la kwanza, kwa hiyo apunguziwe adhabu, kwamba wana watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa miaka 18, kwa hiyo mama yao ambao ni mshtakiwa wa pili Shamimu apunguziwe adhabu ili aendelee kulea watoto wake uraiani. Ila maombi yao yote yametupiliwa mbali. Mheshimiwa Jaji Luvanda amesema kwa sheria inavyosema kwamba mtu akishtakiwa na kukutwa na hatia yake ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo wamefungwa kifungo cha maisha, lakini wote wawili, moja na mshtakiwa namba 2, mtu na mke wake, hawajaridhika na hukumu na wameomba kukata rufaa, na Mheshimiwa Jaji Luvanda amewaruhusu kwamba rufaa iko wazi, waendelee kukata rufaa. Ombi la upande wa utetezi kwamba gari lisitaifishwe na dawa ziteketezwe kwa kusubiri rufaa nalo limetupiliwa mbali, kwamba kesi imeshaisha na dawa za kulevya zinazohusiana hizo kesi hata kama ni kukata rufaa hazitaitishwa tena. Ni kaimu kamishna wa kitengo cha huduma za sheria, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Naongea hapa kwa niaba ya Kamishna Jenerali James Kaji ambaye ni Shamim Omari. Watu kama nilivyokwisha eleza hapo awali walikamatwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019 na kiasi cha gramu 275.40 za heroin maeneo ya Mbezi Beach kwenye nyumba yao. Hizo dawa nyingine zilikutwa kwenye gari, dawa nyingine.